Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.
Ndugu zangu, ni kama nilivyosema mwanzo, muda umekimbia. Nitamwita Sheikh Yusuf Diwani ili aje amalize. Wakati huo itakuwa na kipengele chetu kimebaki ni kimoja tu cha mlango wa 4 ambao utakuwa umeisha. Kwa hiyo Sheikh Yusuf Diwani, inshallah Al-Ghazali, karibu inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ya ilaha almakhluq, ala ala ladayka shukran mashquqa. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiq, ya man rabaitana birahmatika allasiqa. Nashhadu annaka rabbu samai tabaq wa Muhammada nabiyaka masduqa. Muhammadan jina yauma saiq natawassalu ya Allah bihabibika rafiq. Allahumma salli salatan mashquq wa rafi'u darajata ala sayyidil makhluq wa ala alihi al-asdaq wa sahabatihi minhum Abi Bakarin Siddiq. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Tupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-akhi Sheikh Mpendu ameeleza mambo makubwa sana ambayo bila shaka yanahitaji kuyazingatia. Huyu ni mwamba kweli kabisa katika masala ya hawa wachawi na balaa zao. Huyu ni bingwa na ni mwamba. Allah amuongezee na amlinde pia kutokana na shari ya kila mwenye shari. Lakini kadhalika al-akhi hapa Sheikh Rajai bin Ayub amesoma Qur'ani ambayo bila shaka kila mmoja miongoni mwetu amepata shifa. Takuelezeni kwa nini tunasema tumepata shifa kwa Qur'ani ambayo ilosomwa na Sheikh wetu hapa Sheikh Rajai Ayub kasoma kwa ufasaha mkubwa, kila mmoja mwili umesisimka, ndivyo sivyo? Sasa usifikiri umesisimka hivi hivi tu, kuna majambo hapa yamepatikana hayo katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammadin. Lakini kadhalika vile vile tukapata kalima, neno kutoka kwa kijana Sheikh Sharif Firdaus, neno zuri sana ambalo bila shaka lau kama tutalizingatia pia litaleta manfaa. Lakini mudiru wetu pia na yeye kaongea mambo makubwa sana, ametoa wasia mzuri sana na amekumbusha. Jamani, Qur'ani ndiyo mpango mzima, na kumswalia Bwana Mtume Muhammadin tunapata mambo makubwa sana. Tusemeni la ilaha illa Allah, tusemeni la ilaha illa Allah na tumswalie Bwana Mtume Muhammadin. Jamani, huyu mtume ndio ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an. Anasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakusema nifuateni mimi Mungu. Amesema mfuateni nani? Mtume Muhammadin. Sasa hebu tazama haya maneno, ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakufuatwa alitakiwa awe nani? Si huyo Mwenyezi Mungu ambaye tunampenda? Lakini kwa nini anasema nifuateni mimi Mtume Muhammadin? Jiulize swali, weka alama hapo, alafu nitakwambia kwa nini. Lakini kadhalika Allah akasema mkimfata Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Ndiyo jawabu sharti hiyo. Sasa majibu ya sharti lile la mwanzo, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, majibu Mwenyezi Mungu atakupendeni. Lakini akishakuwapendeni atawafanyia nini Mwenyezi Mungu baada ya kuwapenda? Na atawasamehe madhambi yenu.
Yani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukimfata mtume, maana yake unafutiwa nini? Madhambi kwa mujibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hali ya namna hii tukikaa katika vikazi hivi, mtume anasema nini ili tuwe tumemfata Bwana Mtume Muhammad? Miongoni mwa mambo ya msingi kabisa, mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Anasema Bwana Mtume Muhammad kutafuta ilmu. Naomba tuyatazame haya maneno namna yalivyokaa. Anasema talabul ilmi, kutafuta ilmu, faridatun, sio faradun ala kulli muslimin, bali faridatun. Kwa nini ikawa ala wazni fa'ilun? Kuwa katika wazni wa fa'il, maana yake ilmu iliyotakiwa watu waitafute haijaishia kwenye ilmu ya dini tu kama jinsi watu ambao wanavyofikiria. Neno kuja faridatun maana yake inajulisha ni ilmu za aina mbalimbali. Lazima watu wasome ilmu alfadha, masala ya anga. Ujue masala ya anga yanakwendaje katika utaratibu wa hali ya aina gani kwa kutumia Qur'ani. Si tunaelewana vizuri eh? Ili tunapokwenda katika mashule yetu huko mbalimbali, wakati tukiwa tayari tumesoma ilmu alfadha ndani ya Qur'an, tutakuwa watu wa mbele katika mitihani ya huko tunapokwenda kusoma. Ndivyo hasa inavyotakiwa. Mmoja katika wanavyoni alikuwa anaitwa Abbas ibn Firnas. Yeye alipotazama baadhi ya aya zilizo ndani ya Qur'an zikielezea ilmu alfadha, yeye alichofanya alichukua mwili wake akauvisha manyoya, fasara yatiru ala alhawa, akawa anaruka wapi? Angani. Kisha akasema ibnu adama tairu alaysa bitair, kwamba mwanadamu ni ndege lakini hana mabawa. Ndio kitu alichokosa tu. Sasa haya yanatakiwa tuyasome kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini talabul ilmi, kwa kuja neno faridatun, pia inahitajika kusoma fani za aina mbalimbali ikiwemo ilmu al-ard wa ma yaduru ala al-ard, maswala ya jiolojia, kujua habari ya miamba, niftu zile, kwa maana gesi, mafuta na mfano wa hayo. Qur'ani inataka tusome hivyo, ndio maana ikaja neno faridatun, sio faradun. Ingekuwa faradun tungebakia katika ilmu ya dini tu, lakini faridat maana yake yote yenye manufaa katika dunia lazima tujitahidi kuyasoma kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini kadhalika vile vile isome ilmu tib, ilmu ya tiba, tuisome katika njia zake zote na anwai zake zote. Ndiyo maana ya neno kuja faridatun, siyo faradun ala kulli muslimin. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, ndani ya vyuo vyetu pia tuna haja ya kuwa na somo linaloitwa fizia il-Quran, science au maarifa ya science ya Quran katika madarisi zetu. Itakuwa ni vizuri sana watu wasome katika fununi hizo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tutakuwa tumemfata tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa tumemfata nani? Bwana Mtume Muhammad. Maneno yote ya Bwana Mtume Muhammad yana rumuzul ilmi, alama ya uwepo wa milango ya ilmu. Kuna dua moja Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha. Miongoni mwa dua ambazo alizofundisha Bwana Mtume, alikuwa anaomba sana akimwambia Mwenyezi Mungu amnusuru na amlinde kutokana na kupata mke ambaye atakayemwotesha mvi kabla ya wakati. Unaona maneno? Ukiyatazama maneno utaona kama ni maneno mepesi sana, lakini haya maneno yana rumuzul ilmi, yana alama za uwepo wa milango ya ilmu. Kwa nini akasema Bwana Mtume Muhammad amlinde kutokana na nini? Kutokana na mke ambaye atakayekuja kumtoa mvi kabla ya wakati wa kutoka mvi. Maana yake ni hii: lau kama mtu atapata mke mwenye gubu, mwenye matatizo ya kila namna, hakuna utulivu ndani, mtu huyu atatengeneza vitu vinavyoitwa alhuznu waliktiabu walijhad. Yani nafsi yake huyu mtu itakosa furaha, itakosa amani, huzni itatawala, lakini stress nazo zitatawala katika hali za namna hii. Sasa stress zikitawala, mwili unafanya nini? Kuna vitu vinavyoitwa asabghatu au asabghiyatu almilanin, yani subghia kwa maana chembechembe za zile almilanin. Almilanin ni chembechembe ambazo Zinazofanya ngozi ipate rangi hiyo rangi unayoiona, lakini na nywele ziwe za rangi nyeusi, ni zile chembechembe za almelanin. Na ndio maana utaona wale maalbino wanakosa chembechembe za almelanin, ndio maana wanakuwa vile. Na hii almelanin miongoni mwa kazi zake za msingi ni mwangaza wa jua unapopiga katika mwili wako, inanyonya na kudivert ile mionzi ya jua kuibadili kutoka kuwa mionzi mikali kuja kuwa vitamin D, na inapelekwa katika mifupa kwa ajili ya kuimarisha mifupa iwe salama, uwe strong, uwe imara.
Salu ala nabii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Rabbi ninusuru, usinipe mke ambaye atakayenitoa mvi kabla ya wakati, kwa sababu almelanin, wakati mtu anapata huzuni, wakati mtu anapata stresi, basi hii inapelekea kupunguza kiwango cha oxygen katika vitu vinavyoitwa alhuwaisalat. Huwaisalat ni shamba linalootesha hizo nywele, iko chini kidogo ya ngozi yako, katika tabaka linaloitwa al-adama, ndio inapatikana hizo shairatu damawia, ambazo hizo kazi yake oksijeni itapungua kwa kiwango kikubwa. Inapopungua katika mazingira kama haya, basi zile melanin zitakufa au zitapungua, ndio nywele zinatoka nywele nyeupe. Tunasema fulani ana mvi, kumbe ana balaa nyumbani kwake, ndio linampelekea anaota mvi bila kabla ya wakati. Kwa hiyo Mtume akaomba dua, anasema ya Rabbi, usinijalie nikapata mke anayenitoa mvi kabla ya wakati. Usione mvi zingine ukahisi ni mvi za kawaida, wake wale ndio anawafanya watu wanatoka mvi kabla. Allah tunusuru kwa kweli. Ni hatari sana, kwa sababu asili ya nywele zote za mwanadamu asili yake ni nyeupe, lakini almelanin ndio fundi muwashi anayepaka rangi zile nywele zinatoka kuwa nyeusi. Sasa akikosekana naye akadisapia zinatoka nyeupe, na zikitoka hizo nywele nyeupe, ishara dalili hiyo ya kwamba mbakisha masiku machache, fanya mema ili kuelekea katika darul akhira. Amesema Sheikh Sharif Firdausi hapa, sio uongo, ndio ukweli ulivyo mzee. Allah ajalie kila la khairi. Kwa hiyo tukiwa tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumfate Bwana Mtume Muhammad. Kumfata Bwana Mtume ndio ambaye aliotuambia kutafuta ilmu za aina zote ya kujua dunia yetu na kujua akhera yetu ni lazima kwa Muislamu mwanamume na ni lazima kwa Muislamu mwanamke. Kwa hiyo hawa watoto waende sana madaris, na katika madaris zetu tuwe na kitengo cha fizia il-Quran. Tuanze kumsoma mwanadamu, macho ya mwanadamu yana nini, tuyasome vizuri. Ulimi wa mwanadamu una nini, tuusome vizuri. Moyo wa mwanadamu una mishipa mingapi, unafanyaje kazi zake? Imam Shafi anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawanin. Anasema hata moyo unasema jamani, wakati mapigo yanapiga, moyo unakwambia maisha ya mwanadamu ni sekunde na madakika tu. Sasa tengeneza CV nzuri, kwa sababu ukishakufa kule kutajika tena wewe hapa duniani ni sawa na kuishi tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni kutengeneza CV bora ili mambo yawe mazuri. Tumfuate Bwana Mtume kwa kuwa ameamrisha ilmu, tusome sana ilmu, tumjue Mwenyezi Mungu, tujue na dunia yetu, mambo yatakwenda vizuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Tuseme mashallah. Tena mashallah. Huyu ndio mwamba Sheikh Yusufu Diwani Mshindo Al-Ghazali.
Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.